Mimi nilikuwa na karatasi 7 za kuongea, lakini baada ya kuyasikia yale ikabidi zile karatasi niziweke pembeni nije nizungumze yatakayotoka rohoni zaidi. Sisi media owners ambao wengi tuko hapa, nafikiri wote tuko hapa. Hii kitu ilikuwa ni kama radi kwetu sisi, kwa sababu mzee wetu tumekaa naye yeye akituongoza kwa miaka 20. Tumekaa naye yeye akiwa kinara kabisa kabisa wa kupigania haki ya uhuru wa vyombo vya habari. Amekuwa kiongozi kama chairman wa kwetu wa MOAT kwa muda mrefu sana. Sisi wengine vijana wadogo tumeweza kulearn mambo mengi sana sana kutoka kwake. Mimi nimeweza kukaa kwenye boardroom na yeye mara nyingi sana katika mikutano ya MOAT, na mara nyingi nilikuwa nikiingia kwenye boardroom na kwenda kwa sababu ya kujifunza kitu ambacho yeye alikuwa nacho. Ilikuwa sio unyimi wa kutoa mawazo na fikra za maendeleo. Kwa hiyo mimi kwake yeye ni kama nimepoteza mtu ambaye kumreplace inaweza ikachukua muda mrefu sana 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 kumreplace. Mimi nitarudi nyuma kidogo labda kumzungumzia mimi mwenyewe kama mimi. Mimi nimemjua mzee Mengi miaka 26 iliyopita nikiwa napiga party nyumbani kwake. Nikienda napiga party, tukaanza kuzungumza mambo ya redio miaka 22. Yeye akaanza, nafikiri alivyoanza yeye na mimi ndio nikaendelea sasa kupata zaidi mawazo mengi zaidi ya kujua na mimi naweza nikafunguaje. Imagine mtu ana chombo cha habari lakini anakupa mawazo ya wewe kufungua chombo cha habari. Ndio hivyo alivyokuwa. Alikuwa ni mtu ambaye muwazi, ukiwa unataka kupata information yoyote inayohusiana na biashara mtakaa. Mimi nilikuwa napiga naye story kabisa. Yaani ni mtu ambaye naweza nikasema aliweza kujishusha kuja kwenye level ya kijana, lakini akakupandisha kwenye level ya mtu mzima. Kwa hiyo kiukweli sisi tumepoteza mtu ambaye taifa hili atabaki kuwepo katika fikra zetu kwa muda mrefu sana sana sana. Familia, naomba niwape pole sana, naomba niwatie nguvu, maisha yataendelea na sisi tutaendelea kumkumbuka sana mzee wetu. MOAT imempoteza kiongozi ambaye kiukweli replacement ya kwake itabidi tufanye kazi ya ziada sana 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 kuweza kufanya replacement ya huyo mtu. Mzee Mengi hajafa, yupo. Hajafa, yupo. Aliyesema maneno haya wakati tumempoteza Ruge. Ruge hajafa. Na mimi narudia tena kusema mzee Mengi hajafa. Fikra zake zitaendelea, legacy ya yule mzee itabaki maishani mwetu mpaka vitoto na vitukuu na kila mtu itabaki pale pale. Kwa nyinyi mmepotelewa na mtu muhimu, lakini kiukweli ameacha fikra za ajabu kabisa katika dunia hii. Mungu amlaze mahali pema peponi. Amen.
Ni salamu hizo za pole kutoka kwa mkurugenzi wa Clouds Media Group akieleza.